Mama huyu jamani, hebu mpe mic aseme.
Mimi hapa ni mgeni, nimetokea Mwanza asubuhi.
Aha.
Nimefukuzwa nina siku 3 ndani, nimeng'ang'ania. Hii ni mara ya 3. Mara ya kwanza wanaume amenifukuza.
Umefukuzwa wapi?
Hii mara ya 3.
Ah. Na una watoto mapacha hawa.
Na watoto watatu, mwingine mwanafunzi huyu hapa la kwanza.
Hawa wawili mapacha. Pole sana.
Mara ya kwanza amenifukuza, nikaenda nikaomba.
Yeye yuko wapi mume wako?
Yuko Mwanza.
Ehe, mlikuwa mnakaa pamoja kabisa?
Kabisa.
Kwa hiyo asubuhi tukakufukuza.
Mwanzoni alinifukuza mara ya kwanza, nikavumilia. Chakula kawa hamna ndani.
Ehe.
Nikawa naiba natoroka, nenda kuomba misikitini, makanisani, mjini.
Haya. Kwa hiyo shida yako ni nini? Niambie. Unataka nini?
Mimi nahitaji mtaji tu, nilee watoto wangu hapa.
Ah, sasa mtaji ndio unalia mama.
Hamna, mimi nimeteseka mkuu wa mkoa. Nilifika pale wakafahamiana, kesi ikafa.
Ah.
Nikarudi nyumbani kwamba wewe ndio unayetesa familia, akanipa na shilingi 60,000, akasema mwacheni msimnyang'anye. Sasa jana toka hiyo juzi amenifukuza, nimeng'ang'ania ndani, akawa anawapigia.
Unataka ufanye biashara gani? Haya, unataka ufanye biashara gani?
Sina sehemu ya kukaa, nimekuja asubuhi hapa.
Ah, sasa ombi lako ni nini?
Biashara ya dukani, sababu ya hawa watoto, siwezi kuajiriwa popote.
Dukani. CCM oye! Unataka uuze duka la mtu?
Duka la vitu, vinywaji,
Ehe. Yaani wewe uajiriwe ufanye hiyo kazi au wewe ndio unataka ufanye, wewe ufanye biashara?
mimi mwenyewe.
CCM oye! Kwa hiyo hiyo biashara ya vinywaji ni shilingi ngapi? Ah. Hata hajui. Eh? Biashara ya kufanya wewe ununue hivi vinywaji ni shilingi ngapi?
Milioni 2.
Haya, nakupa milioni 1 hii hapa. Asante sana. Asante sana. Haya, asante sana. Haya, milioni 1 hiyo, na wengine mchangieni. Asante sana. Najua mwenyekiti wa mkoa hapo hawezi kukosa 500,000 atakupa. CCM oye! Sengerema oye! Sengerema oye!
Asante, nashukuru.
Haya. Naomba tusikilizane. Haya mama, nenda sasa. Hebu msaidie mama. Ehe.